Mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kutegea makala ya Kapu la Spoti. Tunazidi kudadavua yaliyojiri viwanjani, hususan shirikisho la soka FKF pamoja na wizara ya michezo ambayo inaongozwa na Balozi Amina Mohamed. Mvutano huo ambao kwa sasa umeweza kushuhudiwa, tunaelekea mwezi mmoja. Rais wa shirikisho aliweza kukamatwa siku ya Ijumaa, lakini rais wa shirikisho huyu ni nani? Kama unavyoweza kuona kwenye kiwambo chako kwamba huyu Nick Mwendwa ndiye rais wa shirikisho la kandanda la soka humu nchini FKF ambayo linajulikana kama Football Kenya Federation. Vile vile itakumbuka kwamba Nick Mwendwa ni mzaliwa mnamo tarehe 29 ikiwa ni mwezi Disemba mwaka 1979 katika kaunti ya Makueni. Vile vile Nick Mwendwa ijapokuwa yeye ni rais wa shirikisho la kandanda nchini, pia atakumbuka kwamba ni mmoja kati ya wanabiashara mashuhuri. Vile vile kumekuwa na tetesi kwamba huenda akaingia katika masuala ya siasa. Kama unavyoweza kuona kwenye kiwambo chako, ndo mambo ambayo yanamhusu rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa. Ni mweke pembeni hapa hivyo Derek Muthomi kuhusiana na rais huyu. Je, mvutano ambao tumeweza kushuhudia na kazi ambayo ameweza kuifanya huyu rais ambaye ni Nick Mwendwa, je, unakubali ni yepi ambayo unakubali ambayo Nick Mwendwa ameweza kuyafanya ambayo bila shaka utasema kwamba hali ni sawa?
Kwanza kabisa naweza mpongeza Nick Mwendwa alipochukua hatima yake mwaka wa 2016 alipompiku mpinzani wake wa karibu Sam Nyamweya. Alipochukua usukani mara ya kwanza hapo hizo miaka za kwanza alijaribu kuimarisha soka nchini baada ya hata pia kuahidi Wakenya kwamba nchi yetu ama timu yetu ya taifa Harambee Stars itakuwa ikiwakilisha nchi katika dimba la World Cup, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kutimba katika kombe la dunia. Lakini namshukuru kwanza kwa sababu ukiangalia jinsi wa timu ilivyokuwa hapo awali, alijaribu kurekebisha mambo mawili matatu, lakini kwa sasa kuna utepetevu kidogo. Lakini ingawaji kuna hili tatizo kidogo, najua wakiweza kutatua hili tatizo tuna matumaini bado matumaini yako.
Naam. Lile taji ambalo aliweza kuleta kutoka Dubai zaidi ya milioni 5, je, unadhani kwamba ilikuwa ni mwamko mpya kwa ligi kuu taifa?
Ni mwamko mkuu na tena ni badiliko ambalo pia tunaweza sema kwa kimombo huwa tunasema when you don't accept change, basi hawezi pata ama ku grow, that is. Lakini naweza mpongeza Nick Mwendwa kwa sababu ukiangalia vile at least aliweza kubadilisha kile hicho kikombe, lakini pia ukiangalia vile anavyofanya maneno ni kama hakuwa na ushirikiano mwema na kamati ambayo alikuwa ametenga ili kufanya kazi nayo. Kwa hivyo walikuwa ukiangalia walikuwa mara nyingi wanamkashifu kwa mambo moja ama mawili, lakini tunajua kila jambo lazima unaketi chini unaweza kujadili na wenzako, ndiposa mnaweza kupata suluhisho katika kila jambo.
Naam. Naam, kabla ya kuweza kupata watu mitaani wanaweza kusema nini kuhusiana na yanayomkumba rais wa shirikisho pamoja na shirikisho la soka kiujumla. Ni kujuza tu kwamba afisa mkuu mtendaji Barry Otieno pamoja na rais wa shirikisho FKF Nick Mwendwa, masaibu ambayo yanaweza kuwakumbwa, na ni kwamba Nick Mwendwa aliweza kukamatwa tena ikiwa ni siku ya Ijumaa. Itakumbuka kwamba vile vile rais wa shirikisho hilo la kandanda nchini alikuwa akielekea katika ofisi zake katika maeneo ya Kiambu akiweza kujiunga na timu ya taifa ya Harambee Stars kabla ya yeye kuweza kukamatwa. Vile vile Nick Mwendwa amekumbana na utepetevu wa kuweza kutumia fedha ambazo zimeweza kuwekezwa katika wizara shirikisho la michezo kunradhi FKF kutoka wizara ya michezo ambayo inaongozwa na Balozi Amina Mohamed. Vile vile rais wa shirikisho la kandanda nchini ametajwa kutokana na utumizi mbaya wakati ambapo aliweza kununua taji hilo la takriban milioni 5 kutoka maeneo ya Dubai, akisema kwamba ni la dhahabu. La maoni yako ni yepi mtazamaji kuhusiana na haya yote ambayo tumeweza kuyazungumzia kumhusu rais wa shirikisho? Unasema nasi kwenye mitandao ya kijamii yetu Makali John 881 Nation at Metropol TV KE, alama ya reli siku zote ni Kapu la Spoti. Tuweze kuangalia mitaani, kauli mitaani, wengi wanasema yepi kuhusiana na mtafaruku huu?
Arsenal ishinde hiyo game.
Fan wa mpira ni mtu anapenda mpira.
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Kauli Mitaani.
First of all naweza sema saa hii vile state iko already, vitu zimesimamishwa already, ina affect the whole situation ya football kwa country yenye si poa. So sahii watu wana train, but tuna train from a blind spot that hakuna mtu anajua ni nini inaenda kufanyika. In relation to ban, kuna so many stakeholders when it comes to football and as a whole in a country that tukibaniwa, kuna so many people watago amiss in relation to football. Hiyo ni coaches in general, tukikuja bado kwa referees, tukikuja bado kwa so many people that wako involved na football. So mimi pande yangu na feel that itakuwa a few steps back in relation to kitu FKF ilikuwa inataka kufanya. Tutatake a few steps back in relation to kitu wanajaribu kuachieve na kitu wanajaribu kufanya as a federation. So kwangu nadhani itakuwa negative pushback back to the country na football. Advice yangu yenye inaweza patia FKF na ministry is that to find a standpoint whereby tunaweza work together, because hii relationship I depend on one end. It's more of a symbiotic relationship that ministry inategemea FKF na FKF inategemea ministry. So watu warudi tu wakae kwa table to find a line, ni kama leverage ya situations zote zina support situations zote. Ministry isikize FKF na FKF ipate kusikiza ministry, tupate ni kama an end solution to hii mambo zote, sababu as per now ni ministry na FKF, but watu wanafeel hiyo hit ni watu wako, tuseme hata wako kwa FKF na wako kwa ministry, ni watu wanategemea football. So tukuje tu katikati wenye sasa tunaweka football as the main priority.
Right now I'm coaching a team that does not participate in the league. It's a university team, that's Masinde Muliro University Soccer Women team. But if I could talk on behalf of other coaches who are coaching league games, I know it will affect them because right now the Kenyan football is at a higher level. Even as you can see the women team, many of the ladies are going to play outside. It's not like it was before. So I think if there is that commotion, it will also demoralize players. And right now we have talented players unlike before. Yeah, we have many talents. We should scout them outside. We should market them. And what is happening might not market. It will demoralize. I think they should come up with the solution, and the solution should be player-oriented also. Yeah, because the key player, the key person in this whole unit is a player. So any decision that they will make, they should consider the player.
Mimi niko katika grassroots level, naweza sema tunashikilia timu za huku mashinani. Hii confusion pia inakuwa na effect zake huku mashinani kwa sababu itachangia katika either kukoroga mpira, sababu leo tukizungumzia Kenya Premier League na tuzungumzie sub county league, then namaanisha kuna kitu tunaacha, because even the Premier League clubs need the lower tier teams ndo ziweze pia kupata players. But na with the current system niliona certain document yenye ilikuwa imekuwa leaked, sijui kama ni genuine, but ujaribu kuangalia hata na hizo budget, the amount that has been allocated na kwa levels zenye hiyo pesa imepeanwa, then inatuacha na maswali mingi sana pali timu za huku chini zimewekwa, kwa sababu ziko kwa hesabu yote ya serikali na kwa mipangilio yao hakuna pali zinaapia, na kuna njia proper yenye ingeweza kufatwa kuliko hii yenye watu wanaitisha mambo na ban. The 2 years is not a small time ya watu kuwa stagnant. Miaka 2 ni time refu sana ya kukoroga vitu. So mimi yangu ni kama kunaweza kuwa na hiyo amicable way ya kujaribu kusort out issues, then the better for the football of Kenya. Unajua kila kitu ni venye mtu ana understand. Kuna mtu atasema ban sababu ya reason zake. Unajua leo mimi kama niko na issues na wewe nakosa kuangalia vitu in a bigger picture. So leo nitafanya ni kama nafanya first aid. But personally nafikiria ni trend moja itakuwa very dangerous wakati either the one in power atakuwa kuna issue na mwenye amechaguliwa leo, kwa sababu the current president si atakuwa wa kwanza ama wa mwisho kuchaguliwa. So what happens the next wakati kutakuwa na issue?
Taamka tena nasema nimetoa. Wakati tutakuwa na differences naamka natoa. Mwingine akiingia naamka natoa. Sasa si inamaanisha tutashindia hapo. Unajua lazima kuwe na mikakati yenye inawekwa, mikakati sawa. Leo kuna issue katika federation yote. Not only football, kuna issue katika federation yote. Kuna systems za kusort out hizo issues. Kama ni mtu anafaa kuchukua hiyo personal responsibility, ichukuliwe. Kama ni mambo yenye inafaa kuangaliwa na njia ile inafaa, ichukuliwe. Lakini hii ati ya kusema tunabomoa tunaanza upya. Football has been there hizo miaka zote. Tumekuwa katika situations even more worse. But hizi steps zenye zinatekiwa mi sioni kama ndio zitakuwa solution. Kwa sababu after all inakuja kulidiwa na mwanadamu. Na mwanadamu pia ako na upungufu wake, hiyo ni kitu lazima watu wakubali. Na pressure pia ni tofauti, na the way mtu atahandle pressure yake inakuwa ni vitu different. Hizo ni vitu lazima watu wakubali. Hata kama upendi ama unapenda mtu, hizo ni vitu lazima tukubali. Kila mtu atakuwa na hiyo upungufu katika angle fulani ya kusongeza vitu. One, mi nikiongelelea issue ya ban, unajua FIFA iko na sheria zake. One, interference yoyote inatulead katika hiyo ban. Either FKF wenye wako hapo wazungumze ama kusikuzungumza, any interference inaweza kutusongeza katika hiyo level. So it's not about wale wenye wako wanazungumza, hapana. Hiyo ni katika zile program zenye FIFA imeweka structures zake na sheria zake, inajua venye kazi inafaa kufanyika. Na kama kuna issues au pia wako na system zao, venye federation tu iko na disciplinary, ethics na all those committees za kusort out issues. The same FIFA iko nazo, na tumeona reactions waki react kwa so many cases. So it's not about wenye wako katika federation ndo wanazungumzia ban. Ni kitu tukienda level fulani definitely itakuja. So si ni vitu tunaweza avoid tukiamua kufanya vitu ama kufata ile njia sawa. Ni vitu tunaweza avoid ndo pia players wetu waweze kusonga. Leo mtu ataangalia the current president, lakini kuna opportunities mingi sana zinaweza kuwa locked out in terms ya players kumove, mareferees, instructors. Kuna watu wengi sana wanaenda kuumia na hii kitu. Na unajua pia football ni career ya miaka, haiwezi kungoja sijui umefika time gani bado unaendelea. Hapana, kuna miaka ukifika wewe sasa shughuli yako pia na mpira inakuwa ni ngumu kidogo sana kuendelea, kama either kama mchezaji ama referee. So lazima pia tunaangalia hizo duration tutachukulia rahisi, lakini labda sasa tunaharibia mtu mwenye labda ndo ako kwa peak yake, kama ni ref anafaa kuwa anapiga magame huko nje, ama kama ni player anafaa kumove. So it's something that should be looked in a wider perspective. Then mi naona ni solution inaweza patikana with what the government has done. One, inaonyesha hata government yenyewe haina trust kwanza na watu wa ball wenyewe. So wameona ni better kwenda outside kuchukua watu tofauti. Ukiangalia majority of the people wenye wako katika caretaker committee sio watu wenye wamekuwa katika line ya football. But kuna watu wengi, hatuwezi sema watu wote wenye wamekuwa ni former footballers hawezi lead football. Hiyo mimi najua kuna wale wenye wako na katika hiyo uwezo. Kama ingekuwa ni lazima kuleta hii, ukiangalia ungekosa ndio. Lakini sasa wakati tutaanza kuleta watu wa rugby, naleta wanahabari, then inaanza kuleta maswali mingi sana ya where government imeweka hawa watu wenye wamekuwa katika industry ya football. Kwa sababu mimi na believe there are a lot of people ambao wenye wamekuwa katika football circles wenye wanaweza come in kama kuna hii situation imetuforce kuwa hapo, na wakakuja wakajaribu kuleta hiyo face ya kuwa hata sisi tuketi hivi tunaona ni face ya football imekuwa. Lakini sasa wakati kunaanza kuwa hivyo, then it shows a lot of ile confidence in terms ya government iko chini sana, kwa sababu hii ni shughuli ya serikali.
Mtazamaji, ndo kauli ya wale ambao wanashughulika na masuala ya soka humu nchini wakizungumzia mtafaruku ambao umeweza kujitokeza baina ya FKF na shirikisho na Wizara ya Michezo. Labda Derek Muthomi, kauli yako ya mwisho kuhusiana na utafash huu ni upi?
Kwanza kabisa ningeweza kusema kuwa ingawapo Nick Mwendwa wa rais wa shirikisho la kandanda nchini Kenya na tatizo moja mbili, ningeweza kusema kuwa jambo mzuri ama jambo la busara kufanya ni waketi chini pamoja na wizara wa michezo Amina Mohamed. Na unajua wakiketi chini watatue tatizo mahali ilipo, basi tutaweza kushuhudia mechi za KPL zikiweza kurudi kama vile ilivyokuwa awali. Kwa hivyo unaweza sema Nick Mwendwa pia anafaa kuwajibika alivyochaguliwa kuwa kiongozi ama rais wa shirikisho. Ni jukumu lake kuongoza shirikisho kwa njia inayofaa na kuhakikisha kwamba kandanda ya Kenya inaweza kugrow ama kuweza kusaidia vijana ama vile kuweza kutambulika, si kama vile ilivyokuwa enzi za kina Sam Nyamweya. Alichaguliwa ndiposa aweze kurekebisha mambo mawili matatu. Kwa hivyo akianza kuleta matatizo ama kuanza kuvutana na wizara ya michezo kama kina Amina Mohamed, wizara wa michezo, italeta balaa pia kwa wachezaji, wengine watakufa moyo, na unajua wengi wao wanategemea mpira. Unajua hawaendi pale kucheza, lakini pia wana familia ambao wanategemea, inawategemea. Kwa hivyo ile ni kama kazi yao. Kwa hivyo Nick Mwendwa anafaa kujua kwamba mpira pia ni jambo ambalo linasaidia vijana wengi, na sisi kama mashabiki wa mpira tunaumia. Kwa hivyo ni watatue lile tatizo, ndiposa angalau mechi ziweze kurudi katika hali ilivyokuwa hapo awali.
Mtazamaji, siku zote unaambiwa kwamba palipo na riziki hapakosi fitna. Kila mtu anajaribu kuvuta upande wake. Shirikisho la soka FKF wanavuta upande wa kwao, pia vile vile Balozi Amina Mohamed anavuta upande wa kwao, lakini mwisho wa kwisha tena tunaarifiwa kwamba fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Wachezaji kwa sasa ndio wanaishia kulia, kilio chao kitasikizwa na nani? Tunatazamia kwamba FIFA itaweza kutoa mustakabali wake kuhusiana na mtafaruku huu ambao umeweza kujitokeza katika taifa la Kenya. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha mazungumzo ya mvutano huo na utata, ugomvi ambao umeshika mizizi katika taifa la Kenya, shirikisho la soka pamoja na wizara ya michezo ambayo inaongozwa na Balozi Amina Mohamed. Kwa sasa tunapunga unyunyu, kisha tukirejea tutakuwa tunazungumzia masuala ya Manchester United, wafuasi wa Manchester United pamoja na klabu ya Chelsea ambao waliweza kupiga sare ya 1-1 katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza. Usicheze mbali, salia ulipo.